TV3. TV3. Game on.
Hii ni mechi kubwa sana kwa upande wetu Simba Sports Club. Ni mechi kubwa kwa upande wa mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo inakwenda kuheshimisha mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo ndiyo kilele cha mafanikio ya mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo inakwenda kuonesha ubora halisi wa mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo ushindi wake unaacha tabasamu la kudumu miongoni mwa mashabiki wa timu husika, na vile vile kupoteza kwake kunaacha majonzi yasiyofutika mioni mwa mashabiki wa timu husika. Ni mechi ambayo sisi Simba Sports Club tumeitolea macho kweli kweli. Ni mechi ambayo sisi Simba Sports Club tunaihitaji kweli kweli. Ni mechi ambayo tunakwenda kupambana kwa namna yeyote ile tuhakikisha kwamba tunaendeleza ubabe dhidi ya wapinzani wetu. Hii ni mechi ambayo inakwenda kuamua mustakabali wetu msimu huu. Ukiangalia mwenendo wa ligi mpaka hivi sasa tumeshafanya vizuri kwa 100%. Sasa ili tujiridhishe na tuthibitishe kwamba msimu huu tumedhamiria kufanya mazuri, ni lazima tuhakikishe kwamba tunapata ushindi katika mchezo wa kesho. Mara mwisho waliondoka dakika ya 31 baada ya chuma ya Kibu Dennis wakaondoka. Safari hii tuwaombe wakae mpaka mwisho, tuondoke kwa pamoja, wanawahi kitu gani? Kwa hiyo viingilio tumeweka rafiki ili na wenyewe wasipate kisingizio kwamba kiingilio kikubwa ndio maana hatutakwenda kuiona timu yetu. Sisi ndio wenye mechi, tunapanga viingilio na tumewekea viingilio ambavyo hata wao wataweza kumudu kuja. Mzunguko ni shilingi 5,000. Yaani kwa shilingi 5,000 unakwenda kumuona mnyama kutoka AFL, na kwa shilingi 5,000 unakwenda kuiona timu yako inateseka siku hiyo Benjamin Mkapa. Watu haleluya. Orange ni shilingi 10,000. Tunaamini kila mtu anaweza kamudu shilingi 10,000. Yaani kwa shilingi 10,000 umekaa zako viti vya machungwa, unamuona mnyama anatakata pale huku timu yako inateseka. Shilingi 20,000, hii ni VIPC. VIPC pale sehemu ambayo unaona mechi vizuri, yani ile view ya uwanja Benjamin Mkapa unaiona kwa upana wake, yani unamuona mnyama anatakata katikati ya dimba. Na VIPC ndio sehemu ambayo unauona uwanja mzima. VIP kwa shilingi 20,000. VIPB chini hapa, wazee wa kumwaga maji pamoja na kapu la magoli pale ni shilingi 30,000. Kwa shilingi 30,000 unakula maisha ya VIPB vizuri. Mchezaji akiwa anapita kwenye tunnel unamuona yule Moses Phiri anapita, unapunga mkono anakusalimia, na kama upo karibu zaidi hapa unagonga naye mkono, anakwenda kufanya balaa lake hapo. Na VIPA ni shilingi 40,000. VIPA juu hapa unaiona Benjamin Mkapa vizuri na unakuwa very comfortable. VIPA kwa shilingi 40,000. Platinum ya vibopa matajiri kwa shilingi 150,000. Twendeni tukashindane kiwanjani, mwenye timu bora ndiyo ambayo ataibuka na ushindi katika siku hiyo, na pasina shaka Simba Sports Club tunakwenda kutakata siku hiyo. Lakini lazima tuelezane ukweli, mashabiki wenzangu wa Simba, hii ni moja kati ya mechi ngumu sana ambayo tunakwenda kucheza siku ya tarehe 5. Katika mechi 6 za ligi kuu ambazo tumecheza, zipo mechi ngumu ambazo tumecheza, tena ngumu hasa hasa. Lakini mechi ya tarehe 5 ndiyo ngumu kuliko zote, na ugumu unatokana na historia ya timu zote mbili. Sisi na mpinzani wetu ni watu ambao tuna historia ya upinzani kwa muda mrefu, lakini ugumu mwingine ni kutokana na ubora aliyokuwa nao mpinzani wetu. Pasina kuficha ficha macho, lazima tukiri kwa ulimi ya kwamba mpinzani wetu ana timu bora sana safari hii. Amekuwa akionyesha kiwango cha hali ya juu sana. Tumekuwa tukifuatilia mechi zao, tunaona namna ambavyo wana ubora wa hali ya juu sana, namna ambavyo wachezaji wao wanajituma na kukimbia muda wote, namna ambavyo wanacheza bila kuchoka, namna ambavyo wanaipambania timu yao. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba mechi yetu dhidi ya wao ni mechi ngumu hasa hasa, Ni mechi ngumu kweli kweli, ni kipimo cha mpira wa Tanzania. Mechi ya kipimo cha mpira wa nchi husika kwa namna yeyote ile haiwezi kuwa mechi nyepesi, na ugumu zaidi ni kutokana na ubora wa mpinzani wetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Simba, tunakwenda kucheza mechi ngumu kweli kweli. Tunakwenda kukutana na mpinzani mgumu kweli kweli, mpinzani ambaye amekamilika idara zote, mpinzani ambaye yuko fiti kwa 100%. Ni mechi ambayo wanasimba tunapaswa kujitoa muhanga kweli kweli kuweza kupata matokeo. Mpinzani ambaye tumebaki naye hapa ni Yanga, na ili na yeye tumkate ngebe mapema ni lazima tarehe 5 ya mwezi wa 11 tumalizane naye mapema, tutengeneze gap la alama 6. Baada hapo Simba tuanze kula mema ya nchi tukisubiri kukabidhiwa ubingwa wetu. Kwa hiyo mechi hii ya tarehe 5 ya mwezi wa 11 ni mechi ambayo Simba Sports Club tumedhamiria ubaya kweli kweli. Ni mechi ambayo Simba Sports Club tunaitaka kweli kweli. Kuanzia kwa mashabiki wanaitaka hasa hii mechi, wachezaji wanaitaka sana hii mechi, benchi la ufundi ndio usiseme, huku viongozi ndo hatulali. Yaani baada ya kumaliza kumnyoa Ihefu tu tukaanza mipango na maandalizi rasmi kuelekea katika mchezo huu, na dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ili tuweze kujiwekea uhakika wa dhamira ambao tumejiwekea ya kuchukua alama 15 katika mechi 5 zinazofuatia. Ni mechi ambayo sisi kama Simba Sports Club tumewekeza nguvu zetu zote, mithili ya kwamba ndiyo mechi yetu ya mwisho, kwa sababu hii mechi ukipoteza, kumbukumbu yake ya kupoteza inabaki milele na milele. Ukipata ushindi, ushindi wake unabaki milele na milele. Yaani hii leo napozungumza nanyi, kuna watu wakitingishika wanakumbuka ya kwamba wamekalia bomba mbili za Kibu Dennis na Inonga, inawauma. Wakitingishika wanakumbuka balaa kubwa ambalo liliwafanya pale pale Tanga. Kwa hiyo haiwezi kuisha hii, na wakitingishika zaidi wanakumbukaga zile 5. Kocha wao ameshakuja kwenye mechi zetu 3 mpaka sasa. Amekuja kwenye mechi ya Power Dynamo, amekuja kwenye mechi ya Ihefu, amekuja kwenye mechi ya Al Ahly. Sasa tunamkaribisha na mazoezini. Mazoezi yetu yatakuwa Mo Simba Arena pale Bunju, aje aone mazoezi. Asijifiche fiche, asipate tabu. Tutamtumia location aje Bunju, aje aione Simba Sports Club. Tunampa nafasi ya kuisoma aiwezavyo Simba Sports Club. Yaani hata sipate tabu ya kutuvizia vizia, maana akiingia uwanjani na meneja wao wale wanajificha ficha. Sasa tunamwalika rasmi kocha wao aje uwanjani kwetu Mo Simba Arena siku yoyote anayotaka, hata akitaka siku 6 zote aje awaone Simba. Hata akiondoka kesho yake arudi tena, mafuta yakimwishia tutamuongezea, aje aione Simba Sports Club. Lakini tunawaambia tu ya kwamba Simba Sports Club hata uisome miaka 50 kwenye mechi inakuja tofauti mno, kwenye mechi inakuja kwa namna ya kipekee kabisa. Na mwaliko huu ni mwaliko rasmi wa kumkaribisha mwalimu wao aje kwenye mazoezi yetu. Ni hapo Mo Simba Arena, no vikwazo, wasije wengi, wawili au mmoja. Kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 5 ya mwezi wa 11, na sisi ndio wenyeji wa mchezo huu, tumekusudia kufanya hamasa. Tunafahamu mchezo huu unajiuza wenyewe, sababu kuna watu huwa wanasubiri mechi ya Simba na Yanga tu. Na la mwisho kabisa, mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 5 ya mwezi wa 11 ni Kibu Dennis Prosper. Mmefurahi eh? Basi kama nyinyi mmefurahi, naamini na Watanzania wamefurahi mgeni rasmi kuwa Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Prosper.
Hii ni mechi kubwa sana kwa upande wetu Simba Sports Club. Ni mechi kubwa kwa upande wa mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo inakwenda kuheshimisha mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo ndiyo kilele cha mafanikio ya mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo inakwenda kuonesha ubora halisi wa mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo ushindi wake unaacha tabasamu la kudumu miongoni mwa mashabiki wa timu husika, na vile vile kupoteza kwake kunaacha majonzi yasiyofutika mioni mwa mashabiki wa timu husika. Ni mechi ambayo sisi Simba Sports Club tumeitolea macho kweli kweli. Ni mechi ambayo sisi Simba Sports Club tunaihitaji kweli kweli. Ni mechi ambayo tunakwenda kupambana kwa namna yeyote ile tuhakikisha kwamba tunaendeleza ubabe dhidi ya wapinzani wetu. Hii ni mechi ambayo inakwenda kuamua mustakabali wetu msimu huu. Ukiangalia mwenendo wa ligi mpaka hivi sasa tumeshafanya vizuri kwa 100%. Sasa ili tujiridhishe na tuthibitishe kwamba msimu huu tumedhamiria kufanya mazuri, ni lazima tuhakikishe kwamba tunapata ushindi katika mchezo wa kesho.
TV3, TV3, Game on.